Kumsifu Mungu na kuweza kumwabudu Mungu. Qu'en est-il cité, la cité céleste, dans ses Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu wa zamani zote, Mungu mpendwa wetu, kukuja hapa Bwana ni kuweza kutafuta ile muji mtakatifu, kama jinsi Ibrahimu aliweza kutafuta ile muji mtakatifu. Alianzia Babiloni, alianzia Babeli, akaweza kuenda anatafuta ile muji, na mwenye kuujenga na mwenye kuubuni ni wewe Yesu Kristo. Lakini siku ile hakuweza kuupata muji ule, na ilikuwa baada ya miaka na miaka ili muji ule uweze kutayarishwa na wewe, kama jinsi ulivyosema, msifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, ninaenda kuwatayarishia makao mahali ambapo nitakapokuwa na ninyi mtakuwepo. Na ndio maana Bwana, katika maisha haya Baba, tunaacha mambo yote ili tuweze kukuja kutafuta ile muji, mwenye kuujenga na mwenye kuubuni ni wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tusaidie katika mchana wa leo, tutendee mema katika mchana wa leo. Wandugu zetu na wadada zetu wamekuja hapa, kusudi moja ni kuweza kusikia tena mausia yako, ni kuja kusikia tena pendo lako likiweza kumiminika katika mioyo yao. Na ndio maana Bwana tumeacha yote ili tuweze kukuja ili tutafute mapenzi yako. Baba, tumekuja mitungi mitupu, isivyo ndivyo tutakavyorudi, bali tunaomba kujazwa nawe, tunaomba kuongozwa nawe, tunaomba kushughulikiwa nawe, tunaomba kutawaliwa nawe mwanzo hadi mwisho. Tunaomba mausia yako na nguvu zako na baraka zako ziwe pamoja nasi. Bariki nyimbo, bariki maombi, bariki neno lako, vyote vitakavyotendeka hapa, bariki shuhuda, bariki vyote vitakavyotendeka hapa, vitendo vikiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tusaidie Bwana, tutumikishe kama vyombo na Roho Mtakatifu aweze kujifanyia kazi yake yeye mwenyewe mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu mwenyezi. Amen. Amen. Ndiyo, Bwana atubariki. Tutaenda kuimba. Karibu, karibu tuweze kumwimbia Mungu katika nyimbo hii.
So welcome, so we can sing for God in this song.
Naona amani Goligota, na huko ninakimbilia kwa Yesu Mwokozi. Ni namba 51 katika nyimbo za wokovu. Karibu kwa ngoma.
Mkutano wetu Baba ye, mkutano wetu Baba ubarikiwe, mkutano wetu Baba ye, mkutano wetu Baba ubarikiwe, mkutano wetu Baba ye, mkutano wetu Baba ubarikiwe, mkutano wetu Baba ye, mkutano wetu Baba ubarikiwe.
The work.
Nikapata kazi, nikasema kwa kweli nimepata kazi, hivi naenda kutumika.
I said I found a job and so have to go to work.
Lakini unaweza kujiswali ase umepata kitu, lakini mwa hicho kitu kuna tena mtego wako tena.
And so you can say you can be happy that you got something and it has your trip again.
Ndio nimeweza kupigana vita vya imani na vya kimwili.
And I really fighted through a world of faith and the flesh.
Wakati nilifika kwenye kazi sijaenda, nilienda kufanya interview.
And so when I went to job for interview,
Mimi nikasema kama mimi kazi ya kuvaa nguo ya wanaume mimi sivaagi.
and so I said that I don't wear clothes of men.
Mimi nikawaambia kama mimi sipendeleage kuchelewa kwenda mbele za Mungu.
And so I don't love to be late to go in front of God.
Wakaweza kunikubalia.
And so they accepted.
Lakini muda sasa nimeenda kuanza kazi,
And so as I went to start the job,
siku yangu ya kwanza
the first day,
wakaniambia kama weye japokuwa kama viko hivyo, lakini unapaswa kutumika kazi dimanche.
even though is that you should work Sunday.
Mimi nikasikia kama vile nafadhaika sana.
And so I was not really happy.
Nikasikia kuna kitu kikubwa sana cha nimekosa ndani ya maisha yangu.
And I felt that there is a big things that I miss in my life.
Nikasema siwezi shindana na movu. Nikasema hii dimanche, hii wiki acha nishinde kazini.
And so I said, let me go to work this Sunday.
Kwa kweli nikashinda kazini.
And so I went to work.
Nikawaambia zile siku zenye mungelinipa ofu, munifaizie siku moja tu nende mbele ya Mungu nisikose mbingu kwa ajili ya vitu vya dunia.
And so I told them, the day you gave me off, just give me a day to not miss the heaven because of the world things.
Wakanikatalia.
And so they refused.
Muda nilitoka hapa siku ya tatu nilikuwa hapa kanisani.
And on Wednesday when I came here,
Mie naenda siku ya 4 kazini.
on Thursday I went to job.
Mimi kufika tu pale kazini
Arrived at the work.
nikaona wanaenda kunichukulia uniforme ya suruali.
They went to take the uniform for a pant.
Mimi nikasikia kama nimevunjika moyo sana.
And so I was so trusted.
Lakini sikuvunjika moyo, nikasema sisi Wakristo tunapimwa kwa kila kitu chote kile.
And so I said, as Christian, we pass through trials.
Wakanibembeleza sana.
And so they begged me,
Tunakuona wewe uko mtumishi mzuri.
we will see you are a good worker.
We vala tu pantalo hapa basi kazini utakuwa unaiacha hapa, utaenda nao nyumbani.
Just wear a pant here, you will be leaving the pant here.
Lakini mimi nikasema siwezi jitenga na Mungu wangu ambaye ninaamini kama anakataa mwanamke kuvaa nguo ya mwanamke.
And so I said I cannot separate from my God who say I cannot wear a man pant, man clothes.
Wanaenda huko wananizungurusha, wananibembeleza sana.
And so they start to turn over me and begging me.
Mimi nakuwa napigana, nasema sasa kama sikubali hii kazi, yani sitapata kazi ingine.
If I don't accept this job, that means I won't get another job.
Lakini mimi nikasema mimi bora kukosa mbingu afadhali nikose kazi.
Ndio.
And instead of missing heaven, better to miss the job.
Wakaniambia hivi, tunachunga neno lako la mwisho, wala no.
And we are waiting for your last word of yes or no.
Nikawaambia kwa kweli mimi sina budi ya kuvala suruali au kuja hapa kazini kupoteza muda wa dimanche nisiende kumuomba Mungu.
I don't want to wear men clothes whether to miss going to church Sunday.
Na hivi mimi nakuwa Na miaka 40 na zaidi.
And so I'm 40 and plus years old.
Muda nilipiga hesabu nikasema mimi nishaishi miaka 40 na zaidi bila mimi sijaenda kazi.
I'm 40 something years old and I never went to work.
Lakini ule Mungu ambaye alinipatia chakula na kila kitu chenye ninahitaji, nimezaa watoto 11 nikaweza wakuza mpaka saa hii. Najua iko, najua atanipa ingine kazi.
But the Lord who took care of me after 11 children, he will keep it up.
Amen.
Nikaona wenye tulikuwa tunatumika nao, mwenye tulianza anza tumika naye akafadhaika sana.
And so the person who I started with was really blessed. Oh, they were
Kwa kweli ndio vile mimi nilikuja nyumbani.
aged. And so I went home.
Niko na furaha tu.
I have joy.
Sifadhaike ndani ya moyo wangu.
Ndio.
I'm not really stressed inside me.
Ndio.
Kwa maana ule Mungu wetu ambaye anayepana makazi, najua kuna kazi yangu yenye ananitayarishia.
And because the Lord who gives jobs, there is a one that he prepared for me.
Amen. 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 Amen.
Hilo ndio shukrani yenye nilitaka kutoa siku ya leo.
Amen.
And that was my thanks that I wanted to present to God.
Na ninasema tena pia watoto wa Mungu wazidi kuniombea kwa ajili ya hiyo hitaji.
And so I pray you, children of God, to keep praying for me.
Niko na mwimbo kidogo yenye nitamwimbia Mungu.
So I'm gonna sing for God.
Najua nyinyi wote mnaijua. Napenda kuimba nyimbo yenye wengine wenye najua, kwa maana tusaidizane. Nataka kuimba mwimbo kwa ajili, mwimbo wenye unajulikana kwa juu, sisi sote tuimbe.
So I'm gonna sing a song that we know all of us so we can sing together.
Ee Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Imba e Bwana,
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
Imba e Bwana,
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
Unitegee,
Unitegee sikio lako Bwana katika maombi yangu, E
Lakini gisi wamenipatia hiyo nafasi, acha nishukuru Mungu.
So I wanted to thank God, and it was something I supposed to do last Sunday, but as they give me that time, let me thank my Lord.
Shukrani ambayo nilikuwa nayo, nakumbuka wakati balinipatia muda wakati balinipatia siku ya kwenda jifungua,
And so my thanks it was the time I wanted to go to deliver.
hiyo mardi mamchana nilikuja hapa kwa kanisa nikakuja omba Mungu.
Came here to church to pray the Lord.
Nikamwambia Mungu, nikijifungua salama bila tatizo yoyote nitakutolea.
And so I told God, if I give birth without any problem, I will give you a praise.
Nikasikiliza kanda, nabii akaniombea na kweli Mungu aliweza nisaidia nikajifungua salama.
Amen.
So I prayed God and I listened to the prophet, and so God helped me.
Wakati nilikuja shukuru Mungu dimasha ambayo naisha sikukuwa na hiyo sadaka.
And when I came to pray God, when I came last Sunday, I didn't have that offering.
Lakini nilikuwa natayarisha semene ambayo inakuja hii dimasha ingine.
I was preparing it for the last Sunday.
Namwahidi Mungu nitamtolea hiyo sadaka dimasha ambayo inakuja.
I tell to God that I gonna give that offering the next Sunday.
Kwa hiyo nitamshukuru Mungu katika nyimbo ya Kifuleru,
So I gonna thank God in Kifulero.
lugha ambayo mtu hajui na gora, lakini namkaribisha dada Jolie na Sir Sophie wakuje kunisaidia.
So Sister